Kwa majina naitwa Raymond Urassa na toka Benki ya Taifa ya Biashara. Leo tuko katika maonyesho ya NaneNane yanayofanyika kitaifa hapa Mbeya, na sisi kama NBC tukiwa na wadau wakubwa kwenye eneo la kilimo tumeshiriki katika maonyesho haya kuja kuwaonyesha wakulima ni kitu gani sisi kama Benki ya Taifa ya Biashara tunafanya kwenye eneo hili la kilimo. Na niseme tu sisi kama NBC tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunawahudumia wote walioko kwenye mnyororo wa thamani. Hii inamaanisha kwamba kuanzia wazalishaji mpaka wale ambao wanachakata mazao ya kilimo. Kwa hiyo unaweza kuona sisi kama NBC tunawahudumia wakulima wadogo wadogo, lakini pia tunawahudumia wale wanaosafirisha mazao ya kilimo. Pia unaweza kuona kwamba tunawahudumia wale ambao wanachakata mazao ya kilimo, lakini vile vile bila kuwasahau wale ambao wanajihusisha na bidhaa au usambazaji wa pembejeo za kilimo. Kama unavyoona kwenye banda letu wako ambao tumewaalika pia, hawa ni wale ambao tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu hili la kilimo vizuri, na sisi kama benki tunawawezesha waweze kuwahudumia wakulima vizuri. Labda niseme tu katika eneo la wale wazalishaji wadogo, benki inashughulika na mazao mbalimbali. Tumewahudumia wakulima kwenye mazao mbalimbali kama vile mazao ya kahawa, mazao ya tumbaku, mazao ya korosho na mazao mengine makubwa katika nchi yetu. Lengo ni kuhakikisha kwamba wakulima kwenye mazao hayo ambayo tunayahudumia wameweza kupata pembejeo bora kwa kupitia uwezeshwaji kutoka Benki ya Taifa ya Biashara. Lakini vile vile benki ilienda mbali zaidi kuhakikisha kwamba ni jinsi gani tutawawezesha wakulima wetu nchi hii waweze kupata tija kwenye kilimo chao. Kwa benki, kwa kuona hilo, tumeweza kushirikiana na makampuni mbalimbali, na unaweza kuona kwamba hapa kwenye banda letu leo kuna wenzetu tunashirikiana nao wa Agricom, lakini vile vile tuna wenzetu wa ETC au Mahindra tunashirikiana nao, na katika ushirikianaji wao na sisi kama NBC wakulima wanaweza wakajipatia pembejeo au zana bora za kilimo. Unaweza kuona hapo wakulima kupitia mashirikiano haya, wakulima wanajipatia combine harvester, wakulima wanajipatia matrekta, wakulima wanaweza kujipatia power tiller. Zote hizi ni zana ambazo zitamwezesha mkulima aweze kufanya kilimo kenye tija na aweze kuzalisha kwa tija zaidi. Kwa hayo ni maeneo ambayo sisi kama benki ya NBC tunafanya kwenye eneo la kilimo. Lakini nichukue nafasi hii pia niseme kwa Watanzania kwamba sisi kama NBC hatukuangalia tu kwenye upande wa wakulima kwamba tunawapa zana za kilimo, lakini pia tuliwaangalia pale wakulima wanapopata majanga yasiyotegemewa, mvua ya mawe, let's say wampata wadudu, labda wamepata mafuriko, ni jinsi gani wakulima wanaweza wakajiepusha na hasara. Benki imekuja na bima mahususi kwa ajili ya wakulima, na hii ni bima ambayo tunaweza kusema sisi kama NBC tukajivunia kwamba ni bima ya kwanza Tanzania ambayo tumeweza kuwafidia wakulima. Na nitoe mfano tu, kama wiki mbili zilizopita tulikuwa kule Tabora, sisi kama NBC wakulima wa tumbaku tuliwakopesha, lakini kupitia wale wakulima wa tumbaku msimu unaoishia sasa hivi wakulima waliweza kupata athari ya hali ya hewa. Na wiki mbili zilizopita mgeni rasmi akiwa mkuu wa mkoa wa Tabora aliweza kukabidhi hundi za fidia kwa wakulima, na hii ni kutokana na mashirikiano sisi kama NBC tulionayo na Jubilee Insurance. Kwa hiyo niseme kwenye eneo hili la kilimo tumejidhatiti vizuri na tuna bima ya mazao, lakini vile vile tuna bima ya wavuvi, lakini vile vile tuna bima ya mifugo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasihi Watanzania walioko kwenye kilimo, walioko kwenye uvuvi, walioko kwenye ufugaji, watembelee banda letu, watapata elimu inayohusiana na mifugo, swala la elimu inayohusiana na bima ya mazao na elimu inayohusiana na bima ya uvuvi. Kwa hiyo tuwakaribishe sana kwenye banda letu, tutawapa elimu ya kuhusiana na masuala mbalimbali ya kuhusiana na kilimo, na wale wote walioko kwenye mnyororo wa kilimo watapata elimu kuhusiana na mambo ya kilimo. Karibuni sana.
Daima karibu nawe.